Mpenzi mtazamaji wa The Title, karibu sana. Mimi naitwa Shadi Romi, Mr Confidence, lakini na kuasa tu uendelee kutufuatilia vizuri kabisa kupitia YouTube channel yetu, lakini kama umeshakwisha subscribe, asante sana, lakini kama bado hauja subscribe, hakikisha una subscribe alafu na turn on notification kwa kupata habari moto moto ambazo zinaenda tu pande zote. Unazungumza Instagram, kule Twitter, Facebook, sisi tunakukusanyia zile habari na kupatia wewe ili upate kujua vitu ambavyo vinaendelea hapa Tanzania, vitu ambavyo vinahusu entertainment na vitu vingi sana. Lakini pia leo tunaye habari moja kati ya mtangazaji ambaye alijizorea umaarufu mkubwa sana katika tasnia ya entertainment hapa Bongo Tanzania, namaanisha kwamba namtaja kwamba Jonijoo, mtangazaji huyu alijizorea umaarufu na washabiki wengi sana kupitia kipindi chake cha kwanza ambacho alikuwa anafanya pale YouTube mwenyewe ambacho kilikuwa kinaitwa Now You Know. Lakini pia tukaona akapata fursa ya kwenda pale Usafini na akawa katika kipindi kizuri kabisa ambacho kilikuwa kinapendwa, kilikuwa kinarushwa majira ya usiku, na kipindi hiki kilikuwa kinaitwa Block 89 ambacho kulikuwa na yeye, Lia na watu wengine wawili ambao walikuwa wanahusika katika kile kipindi. Lakini pia kipindi kile kikafa baada tu ya Real Omi kuhamia WCB Wasafi. Watu wakajaji kwamba kwa nini kile kipindi sasa hivi hakisikiki na watu walikuwa wamekipenda na kilijizolea umaarufu mkubwa sana katika tasnia nzima ya entertainment hapa plus 255 Tanzania. Watu wakawa na doubt vitu kama hivyo, na mimi nilikusogezea info, nilisema kwa nini Wasafi kuna nini sasa hivi, mbona kipindi kile kimekuwa kimezimwa alafu kimya kimya hatuelewi. Lakini pia kitu kingine tukasema kwamba kulikuwa na sintofahamu kipindi cha magazeti, lakini kile kikamishwa kika Good Morning kikaweka kwenye segment, lakini kwa nini Block 89 kisiwe katika segment moja kipindi fulani? Lakini hatukupata majibu, lakini majibu yake leo yamepatikana kabisa rasmi kabisa, ambapo bosi wa EFM ambaye anaitwa Majizzo leo rasmi amemtambulisha Jonijoo kama mtangazaji wa EFM, na ile staili ambayo wamemtambulisha nayo ni staili ya kipekee, kama alikuwa kifungoni alafu amefunguliwa, amewekwa sehemu ambayo ipo ya amani kabisa. So haya ni mambo ya kibiashara na jinsi gani ambavyo mtu unaweza kumbrandi na jinsi gani pia mtu ambavyo unaweza kumpa uthamani kwa kile kipindi au kile kitu ambacho hana kifanya. Kwa hiyo rasmi kabisa leo Jonijoo ametambulishwa kuwa ni mtangazaji rasmi wa EFM. Atakuwa pale, hatujui kipindi gani ambacho atakuwa nacho, lakini inamaanisha tu kipindi cha entertainment, kwa sababu jamaa ubunifu wake, swaga zake na jinsi ambavyo anafanya amejizolea umaarufu wa kupata watu wengi sana. Lakini design kama baadaye tu, yani baada ya kutambulisha kile kipindi cha Block 89 pale Usafini, watu wakawa wanajaji, mbona Jonijoo siku hizi umepoa, hatuoni vile vitu ambavyo tunavijua. So nahisi kama kile kipindi kilikuwa kimfiti, sijui ikawaje, I don't know, lakini hiyo ndo info ambayo nimekusogezea leo, na kupitia tu ukurasa wa Majizzo ameandika maneno haya yafuatayo ambayo nakusomea hapa. Ukurasa wa Instagram wa Majizzo aliposti hiyo video, lakini pia akaandika maneno baadhi kwamba rasmi kabisa kijana huyu yupo pale EFM, lakini na tunajua kwamba Majizzo ndo mkurugenzi wa pale EFM, lakini Majizzo naye aliposti video na kuandika maneno yafuatayo, akasema hivi: Jonijoo, umesema mitaa imekulea, naomba nikukaribishe kwetu Waswahili tuliotumwa na mitaa. Natambua uwezo wako, njoo tuisogeshe. Mimi CEO wa Waswahili nikupe taarifa kwamba hatuna shughuli ndogo kuanzia leo. EFM na TVE Tanzania ndiyo familia yako, karibu sana. Baba yako akamtagi pale Jonijoo. Na pia utambue kwamba EFM na Wasafi kama walikuwa wameibiana tu watangazaji hivi. Unamkumbuka yule mdada ambaye anaitwa Dida alikuwa EFM, Jonijoo pia alikuwa Times na baadaye akatoka. Lakini pia tutambue pia Maulidi Kitenge alikuwa pale EFM na wakamchukua na Diamond Platnumz. Sasa naona kama kuna baadhi ya vita ambavyo vinaendelea hapa sasa hivi katika tasnia nzima ya utangazaji, lakini tu ni issue za kibiashara. So dondosha komenti yako hapo chini, niandikie kwamba unahisi ni sawa Jonijoo kwenda kule, au unahisi kipindi gani ambacho kule atakifanya, au unahisi ni kitu gani ambacho kilimsababisha atoke Wasafi, maana ni muda mfupi tu, hajafikisha hata miaka 2.
Ametoka Wasafi. So hivi mkataba wake ulikuwa na miaka 2 hivi, unaweza kuamini mtu anaweza kusainisha mkataba miaka 2 au kulikuwa vitu ambavyo havikubaliani katika biashara? Hiyo ndo info ambayo mimi nilikuwa nakusogezea siku ya leo kupitia hapa The Title. Lakini pia na Jonijoo pale amefuta bio yake pale kama alivyoandika pale WCB Wasafi, anafanya pale EFM na anafanya Wasafi TV kipindi cha Bartender, lakini sasa hivi kafuta pale kwenye kila kitu na yuko EFM rasmi kabisa kama vile ambavyo amethibitisha mkurugenzi au nasema raisi wa EFM Media. Mimi naitwa Shadi Romi, comment hapo chini, like, lakini usisahau kusubscribe. Till next time, tukutane. Mimi na sign out.